Now, over the weekend, I met one of my friends and he was so excited that Ngemi season 4, or rather Ngemi 4, imerudi, and this time round iko Naivasha instead ya Nanyuki. Kulikuwa na rumors ingepelekwa Nanyuki, but they decided, you know what, Naivasha is a central place between Nakuru and Nairobi, and it will be happening in Naivasha on 31st May and 1st June. But sasa Ngemi wakasema tickets wata announce zikiwa ready that Monday. Hiyo Monday around 11 a.m. So this guy was like, hey, kesho nangoja 11. Tickets tu nikijua ziko ready tu hivi ziko out. Ah, mi nashika tickets mbili, yangu na ya mama. Alafu sasa ni kungoja hiyo time. Watu wa late, last minute mtakuja mpate hizo zimeisha. So in his mind he was like, ah, ticket itakuwa kitu kadhaa ama hata ikienda sana 1500. Ngemi nao ni nani? Wakajua si Wakenya mnapenda hii kitu na mmeihype sana. Tunapiga hapo 3K. 3K for Saturday and 3K for Sunday. Day 1 na day 2, 3K. But if you are willing to attend 2 days, Saturday and Sunday, unalipa 5K. So this guy was like, hey, Herman man, hey man, nimeona ticket. Ay, wasee bana wamesema tuna buy ticket thao tatu. Sasa itakuwaje? So me I'm like, wange introduce hata mlipa mdogo mdogo, basi unaweka thao, ukipata punch unaweka punch. By the time April inaisha ukuwa umebuy ticket zote. So Ngemi tunapenda hii form kabisa, lakini sasa thao tatu hamwezi accommodate kila mtu, si kila mtu ata afford thao. And then hii si event ya kwenda solo, utaenda tu Ngemi ukiwa peke yako, alafu utarudi wapi? So lazima tu ushike tickets ngapi?